Ningependa kuwaelezea kidogo, tumeamua kuifanya hii shughuli ni kama kukuza vipaji vya watoto, cha kwanza. Pia kuwafanya watoto wachangamke kiakili, kimwili na pia kiupendo zaidi. Na tumefanya hivi kufanya michezo, kuorganize wazazi, walimu na sisi pamoja na watu wanaotuzunguka, kwa sababu ili kuweza kuongeza sifa ya shule yetu na ili kuweza kuongeza sifa ya shule yetu na ili kuweza tuongeze baadhi ya wanafunzi katika shule yetu na shule yetu iweze kukua zaidi, sio ikue zaidi, yani ikue zaidi ianzie primary, secondary na kuendelea. Naomba niwashauri wazazi waweze kuwa na ushirikiano na walimu kwa ajili ya ili kuweza kujua maendeleo ya watoto wao huko shuleni na pia ili kuweza kuwapatia ile motisha ya watoto wao ili kuweza kufika ngazi za juu zaidi. Mzazi usipoweza kufuatilia maendeleo ya mtoto, mtoto wako hawezi kukua kiakili, hata kiupendo, hata kiroho pia.
Kwa kweli tumefurahia sana hili swala la leo Semta Sport Day. Ni vizuri, tumefurahi na watoto wetu, tumepata kuchangamka na watoto wazee tumepata kuona namna gani activities za watoto wetu wanazofanyiwa, kwa sababu tunapokuwa majumbani hatuwezi kuelewa watoto nini wanafanya, lakini leo tumeona kuwa nini kinafanyika Semta, na Semta tunaweza tukasema kwamba Semta iko juu kwa kweli, kwa sababu watoto tumewapeleka hali ya kuwa hawajui kitu, lakini sasa hivi imekuwa wanaweza kiasi ambacho kwamba hata tunapokuwa majumbani watoto wanashindwa, hawapendi tuwaongeleshe lugha ya Kiswahili, wanapenda waongee lugha ya Kiingereza kwa sababu ndo waliozoea. Kwa kweli wazee waliokuwa hawajahudhuria kwa siku hii ya leo, tuseme wamepitwa sana na hawakuwapa ushirikiano watoto wao, na ikiwa watoto wao hawakuwaleta katika hili tukio, basi pia wamewanyima haki yao ya fursa, kwa sababu mtoto pakiwa na activity yoyote akishiriki, ndio utakapomjua uchangamkaji wake na utakapojua maendeleo yake.
Kwa hiyo nilikuwa naomba wazazi wenzangu tuwe na ushirikiano na walimu skuli. Mtoto anapokuwa nyumbani umshirikie na kumpa sapoti kwenye usomaji, tusiwachie walimu tu, inakuwa kidogo mtihani. Lama na sisi wenyewe tuna ushirikiano na watoto wetu kwenye kuwafunza. Anaporudi tujaribu kutizama mabuku yao.